Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika madarasa yetu ya elimu ya afya ya mama na mtoto. Leo tutazungumza kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi. Ni ipi saratani ya mlango wa kizazi? Saratani ya mlango wa kizazi ni aina ya saratani ambayo inasababishwa na kirusi cha kibinadamu kinachoitwa Human Papillomavirus, ambaye anashambulia chembechembe hai za mwili zilizokuwepo kwenye mlango wa kizazi. Ni zipi dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi? Ya kwanza ni kupata maumivu makali wakati wa tendo la kujamiana. Nyingine, kutoka damu ukeni baada ya tendo la kujamiana. Kupata hedhi nyingi kuliko kawaida. Kwa mfano, kawaida ya hedhi ni kuanzia siku 1 mpaka siku 7. Zaidi ya hapo, zaidi ya wiki 2 inakuwa tayari ni imepindukia kawaida. Kwa hiyo nayo hiyo pia ni dalili au ishara ya saratani ya mlango wa kizazi. Dalili nyingine ni kutoka ute ukeni mwingi zaidi ya kawaida. Nyingine ni kupata damu ukeni baada ya kuzuia damu ya hedhi. Kwa mfano, sisi wanawake tunategemea kuzuia hedhi tunapofika miaka 45. Kwa hiyo ikifika kipindi cha kuzuia hedhi na hedhi ikakata, tukachukua muda kidogo, baadaye hedhi ikarudi, hiyo inaitwa ni dalili ya mwanzo ya saratani ya mlango wa kizazi. Kupata damu nyingi ya hedhi zaidi ya kawaida. Jinsi gani tunafanya kipimo cha saratani ya mlango wa kizazi? Saratani ya mlango wa kizazi inatibika baada ya kufanya uchunguzi mapema. Kwa hiyo uchunguzi wenyewe haumalizi dakika 5, unakuwa tayari umeshapata majibu yako. Uchunguzi wenyewe unafanyika moja kwa moja kwenye njia, yani kwenye via vyetu vya uzazi. Kunawekwa kifaa kidogo ambako kutapakwa dawa, itasoma ndani ya dakika 1, majibu yako unapata. Majibu ni moja kati ya matatu. Mama tayari ana viashiria vya awali vya saratani, au hana viashiria vya awali vya saratani, au tayari ana saratani yenyewe. Mama akikutwa hana viashiria vya saratani, anatakiwa afanye tena kipimo baada ya mwaka mmoja. Mama akikutwa na viashiria vya awali vya saratani, kuna matibabu ambayo yanafanyika mara tu baada ya kumaliza kipimo. Na mama akikutwa na saratani yenyewe, anaweza akapewa rufaa hospitali husika kuendelea na matibabu. Karibuni sana kufanya vipimo vya saratani ya mlango wa kizazi, kwa vile saratani inakingika na pia inatibika mapema ikigundulikana. Asanteni na kwaherini.